Mimi nikiwa kama miongoni mwa watu wanaosafiri au wanaosafirisha, kwangu mimi ni faraja kuletewa mradi wa mwendokasi Mbagala. Tunafarijika watu wa Mbagala kuletewa mradi huu wa mwendokasi. Nafikiri utapunguza baadhi ya changamoto za usafiri kutoka huku Mbagala kuingia katikati ya mji. Nafikiri fursa nyingi zitakuwepo, ikiwepo mimi dereva, kuna watu wataomba ajira, watapata fursa humu kwenye mradi wa mwendokasi. Kikubwa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Japokuwa tumeona mambo yameendelea kama hayo, mwendokasi imekuja Mbagala, tunafarijika. Kwangu mimi kama dereva utanisaidia vizuri, tutaomba ajira vijana, maisha yataendelea. Lolote mimi la kusema ninalo hasa ni huu mradi wa mwendokasi, kwamba tunaambiwa mradi umekamilika, lakini tunashangaa mpaka leo hauanzi kazi, hatujui changamoto ni nini. Lakini mradi kwa kukamilika umekamilika, kama unavyoona taa zimefungwa barabarani. Kuna siku walikuja wamefanya testi, taa zinawaka vizuri, lakini changamoto iko kwenye kuanza, hatujui kinachosababisha mpaka haianze ni kitu gani. Mwanzo ilikuwa kila ikija Sabasaba mwendokasi unaiona inafanya kazi, za Sabasaba ikiisha mwendokasi haifanyi kazi. Sasa hapa kidogo watu tunashindwa kuelewa kama wametuweka njia panda fulani kwamba mwendokasi kama imewekwa Sabasaba tu, inapoisha Sabasaba na mwendokasi hakuna.
Chama cha Mapinduzi kinafuatilia kwamba dhamira nzuri ya Rais na mwenyekiti wetu wa kujenga miundombinu hii isiwe tu miundombinu, tunataka mabasi ya mwendo kasi yaingie yafanye kazi. Nimewauliza, wamenihakikishia wapo katika hatua za mwisho, wataleta mabasi kwa kuanzia 200 mwezi wa 12, mwendo kasi Mbagala ianze kufanya kazi.